Okay, ni kwa mara nyingine tena tunaendeleza gurudumu la kufanya search kwa sisi mimi naweza nikasema ni fahari zetu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine bwana, unabidi ujivunie kile ambacho uko nacho. Hawa ni waigizaji ambao wamefanya vizuri kwenye series ambazo au wanaendelea kufanya vizuri kwenye series ambazo zinaruka kupitia platform mbalimbali katika nchi yetu ya 255. Na mimi naitwa Sharpshooter. Leo hatua zangu pia zimenifikisha kwa product nyingine ambayo inatokea kwenye series ya Ripoti chini ya JB.
Mama, ngoja basi mimi niwahi kazini.
Okay, work well. Have a good day.
Jamaa anatambulika kama Ivan bwana. Mambo vipi mwanangu?
Oh, kama kawa.
Unymamwingi?
Baridi.
Ah, uko soft.
Ah.
Sanaa inalipa mwanangu, eh?
Tushaanza kujipata.
Tushaanza kujipata. Shingoni imekaa bei gani hapo?
Yeah. Ah, shingoni jakala nyingi mwanangu.
Bei gani hapo?
25.
Unaona eh? Sopa dogo hapo mwanangu.
Ah.
Mimi sina hiyo. No, sasa niambie mitikasi inakwendaje, kazi zinakwendaje kwa ujumla bwana Ivan?
Ah, kazi tunashukuru Mungu.
Ndio.
Siku hizi madili yanatiki, simu zinaita.
Simu zinaita kama lunya.
Yeah, si unajua tena ukishaanza kuonekana mzazi.
Mwanangu kabisa.
Watu wanakuamini.
TV haiongopi?
Oe.
Noma sana.
Hatari hatari.
Sasa kwa asiyemjua Ivan haraka haraka na kwa haraka haraka unaweza ukamwambia nini, lakini pia vile vile hatua zako nyuma before yeye kuanza kukuona kupitia labda ripoti. Ivan ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira gani mpaka kujikuta kwenye ripoti?
Ah. Da. Oe.
Usije ukalia bana.
Nyuma kuelezeki ndugu yangu. Tumepita sehemu ngumu sana. Kama unavyojua sisi wa Afrika asilimia nyingi sana tunatokea familia ngumu sana.
Yes, sure.
Kwa hiyo kwenye hustling mwanzo wazee walikuwa wanapinga familia.
Okay.
Kama baba yangu alikuwa hataki kabisa mimi niwe mwigizaji.
Okay.
Yani nilikuwa sasa nikienda kuigiza, nikirudi usiku tunagombana, tunapigana.
Ulikuwa na dingi mnashikana kabisa na dingi.
Oya, afu akirudi mzee wangu akiwa hivi mkavu, fresh tu, unaweza ukacheka naye.
Ah, ni mtu akamnyweso.
Oya, akipiga tungi saa zipo kichwani, akirudi makofi, umelala ndani, ugomvi, mpigane. Ah, oya, nilikuwa napitia wakati mgumu kwa sababu mzee alikuwa hataki kabisa mimi nifanye sanaa. Yeye alikuwa anataka niende nikasomee driving au niwe fundi wa gari.
Okay. Okay.
Lakini mimi nilikuwa sitaki. Mimi nikasema oya, mimi nakufa na sanaa, mimi sanaa ndo maisha yangu.
Ndio.
Nikafikia hatua mpaka nikafukuzwa nyumbani kwa sababu hizi hizi issue za sanaa ya.
We. Okay.
Lakini unajua si wasanii tunaishi kama ndugu eh. Wanangu wa kwenye vikundi, kwa sababu nimepitia sana kwenye vikundi. Wakaniambia oya, kuna ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Merosa. Yupo huko sasa hivi Tunduma, sijui bado anafanya sanaa au vipi, ila ndo aliniambia njoo ukae kwa bi mkubwa hapa, nikaanza kuwasoma naye kwa bi mkubwa. Nikakaa kwa bi mkubwa wake kama mwezi hivi.
Okay.
Bi mkubwa wake na unajua tena wa Afrika maneno maneno, Tanzania. Oh, mtoto watu atakuja akufie, sijui ni na nini unakaa naye. Familia yake hujui ipoje. Inabidi umrudishe au kaongea na familia yake ndio uweze kufanyaje kukaa naye.
Kuishi naye.
Yeah. Kwa hiyo nikaja pia nikafukuzwa. Nikaenda nikajitafuta, nikaanza kukaa ghetto na wana.
Okay.
Unakuta ghetto tunakaa watu watano, sita, ghetto moja hilo. Kulala huko ndani hatari hatari mwana.
Ndio. Kibaharia hiyo.
Oya. Yaani unaitwa njoo ulale, kula utajua mwenyewe.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo unalala, ukiamka asubuhi unaingia uswahilini, unahangaika huku na huku, wapi upite huku na huku upate 200 300 ule, bado sanaa unaipambania. Lakini sikukata tamaa. Nilipambana, niliamini ipo siku naweza nikafika.
Tatoboa, yes.
Yeah. Nashukuru Mungu kwa hapa nilikofikia kwa sababu si padogo kwangu, ni sehemu kubwa sana. Na mzee sasa hivi anaenjoy, anafurahi, anakula 200 300 hizi hizi ambazo alikuwa anazipinga.
Acha bwana.
Yeah.
Okay.
Sasa hivi akipiga simu, mwanangu sielewi hapa nitumie laki 200. Ndo mzazi tena eh. Una bless unampa.
Sasa.
Lakini kazi yangu kubwa ya kwanza nilipata mwaka jana. Yaani hiyo ndo kazi serious, kazi kubwa.
Okay. Okay.
Ya kupitia kampuni ya Jerusalem. Ila kuna mambo fulani hivi ikawekwa kwanza, si unajua wafanyabiashara wenyewe wanaangalia upepo wao. Wakasema kwanza twende na hii ripoti ambayo ipo hewani, ila mzigo soon unaitwa Vacation. Na naamini utakuwa hewani.
Nimeona kwenye Instagram yako umetupa kama kidokezo.
Ya, oya, ule mzigo ni hatari.
Okay. Wewe mwanangu unakuja kuua.
Yaani humu ni ripoti nimeua. Ila mule nimekuja kuua kabisa. Yaani nimekuja kuambia oya, makamo yangu wajipange, siji kizembe.
Noma sana.
Oya, sababu najua njaa, najua shida, kwa hiyo nakuja kuwakilisha. Ya, nakuja kufanya.
Sasa kuna vijana wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wanaitafuta nafasi ambayo wewe umeipata. Kuna wengi sana ambao wana ndoto ya kuishi kwenye sanaa ambayo wewe tayari unaishi, pengine unaishi sasa hivi kwenye ndoto zako.
Kuna sahihi ipi ambayo unaweza ukawapa watu ambao wanawishi siku moja kuja kufika huko, ukiangalia safari ambayo uliopitia, ukitazama nyuma na ukikaa sasa hivi ukisikia stories za mtu anatamani kuingia kwenye game, kuna sahihi ipi ambayo unaweza ukampa?
Blaza, mimi nataka kuambia si rahisi. Yaani ukitaka kuingia kwenye sanaa inabidi ukaze moyo, uzibe masikio, kuna muda hadi macho inabidi uyafumbe.
Bwana bwana.
Oya, kwa sababu kuna kusemwa, kuna kudharaulika, kuna kulala na njaa, kuna wakati hadi mademu wanakukataa, unakuwa huna muonekano. Kwa sababu sisi tunaoanza kujitafuta kwenye sanaa au wanaoanza kujitafuta mara nyingi wanakosaga hata 100 mfukoni, yani unakuta mtu huna hela kabisa.
Hapo sasa.
Sababu vimeo unavyoitwa yani unashutishwa tu, unagawa nauli 2000, 3000 imeisha hiyo. Yaani kazi serious ile umegewa labda M au 500,000. Laki yenyewe blaza, ukipewa laki kwenye kazi umeenda kushoot umepewa laki. Unasema ah, oya huyu nani?
Wanakulala na viatu siku hiyo.
Oya, unaona ile dili limeanguka. Lakini ukipata dili kama ile ambayo nimepata mimi, unagawa milioni 4, milioni 5, unashukuru Mungu, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nataka kuambia watu ambao wanatamani kuwa kama mimi au wanatamani kufika hapa nilikofika, kwanza wajue si rahisi. Lazima ukaze moyo, uamini pia. Kwa sababu sanaa watu wengi wanaichukuliaga easy easy tu. Hata mimi mwenyewe wakati naingia nilichukulia easy tu, ah, kesho tunakuwa star. Kuna muda unashoot hivi movie vya Uswahilini unaona oya, kesho mimi nakuwa star, unaanza kuvimba.
Yes.
Ngoma kinadundia nyumbani. Ngoma unaenda kushuti movie 7, 8, unarudi nyumbani unajua movie zikiachiwa hizi, kijina kidogo napata. Hujui hata movie zinaishiria wapi, zinaishiria huko huko tu. Yaani mmeshoot lakini hamjui zinaishiria wapi. Kwa hiyo mimi nataka kuwashauri kuwa inawezekana. Ya, ila ukiweka nia na ukiamini. Na kwenye vitu vyako vyote usisahau kumuomba Mungu. Ya, yani fanya ila tanguliza sana Mungu mbele.
Sasa.
Sema Mungu, mimi haya ni maisha yangu na naamini kupitia hii sanaa.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo nakuomba uniongoze na naamini ipo siku utafika.
Inawezekana nia na hivyo ambavyo ulivyovitaja hapo inawezekana vikawa bado havitoshi. Pengine kuna mtu mwingine anaamini kwamba bado kuna kitu ambacho pengine kimemfanya JB ikamuaminisha kwamba ana kitu cha tofauti kufanya na wewe kazi. Sio kitu kidogo kusimama na JB, sio kitu kidogo kuweza kuaminiwa na mtu ambaye ametengeneza status kubwa.
Yeah.
Kitu gani cha tofauti ambacho unahisi yeye alikiona kwako ambacho hata wewe pia labda pengine umekuja kugundua labda baada yeye kukiona na unahisi kwamba hamna kijana mwingine ambaye anaweza akawa nacho?
Naweza kusema anaweza akawepo zaidi yangu.
Okay.
Ila mimi nataka kusema mimi naamini sana kwenye wakati. Yaani naamini sana kwenye muda. Yaani Mungu akibless akishasema mwanangu umehangaika, sasa huu ni muda wako. Blaza, unaweza ukafanya hata kituko tu Lambo akakuona akwambia huyu dogo ana kitu. Na ukafanya cha kawaida tu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye Mungu. Yaani naamini kama wakati wangu ulishafika wa mimi kufanyeje kwenda sasa kuonekana.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoamini ni unyenyekevu wangu, kumuomba sana Mungu na kufanya sana kazi, labda ndio kumenipa ile shavu. Yeah, kwa hiyo kuamini, yani niliamini kupitia hii kazi mimi nitafika sehemu.
Okay.
Yeah, na siku moja watakuja kuniamini. Na kweli ameanza kuniamini mzee na naamini wataniamini wengi zaidi.
Sasa.
Yeah.
Sini gani ambayo kidogo ilikupa wakati mgumu kwenye kuicheza ambao ulisema kwamba da wanangu ilikuwa changamoto hiyo sini hiyo, ilikwama siku hiyo?
Sini ambayo kwangu ilinipa changamoto ni sini ambayo namchana bi mkubwa wangu kuwa si mama yangu tena, yani.
Okay.
Namkataa yani.
Ndio.
Kuna ushenzi alinifanyia hivi sasa nikawa namkataa, namwambia bi mkubwa, kwa mazingira uliofanya haya, mimi na wewe kuanzia leo basi, yani mimi si mwanao tena. Kwa hiyo ni sini ambayo ilinipa ugumu, si unajua bi mkubwa. Yeah, alafu inabidi ucheze sasa watu waone kweli unamkataa bi mkubwa.
Na kwenye mazingira uhalisia ukiangalia wewe na bi mkubwa wako mzazi, maisha ya uhalisia yako vipi?
Mimi yani mchana hivyo bi mkubwa? Ah, yani mwanangu siwezi. Sijui anifanyie nini, siwezi yani.
Okay, fine, eh?
Yani labda ala akinizingua nitamind tu kama mzazi, ila siwezi kumtolea shit kama nilizokuwa nimetoa mimi. Kwa hiyo ndo sini kwangu naona kidogo imenipa ugumu.
Okay.
Yeah.
Sasa. Sasa tuzungumzie maslahi ya soko kwa jinsi unavyoyaona. Kuna namna ambavyo yanamfanya kijana sasa hivi aishi awe comfortable na maisha kulingana na hicho ambacho anakizalisha kwenye TV.
Yani unazungumzia engo gani ya maendeleo?
Nazungumzia Nazungumzia payment, yani malipo ambayo yes, malipo na nazungumzia malipo.
Malipo.
Ni malipo ambayo anamfanya kijana sasa hivi, kijana ambaye anafanya hiyo tasnia awe comfortable na maisha yake, asitamani mchongo mwingine, na kama atatamani kwa yeye mwenyewe tu target zake, na inatoa hayo malipo pia anatoa ushawishi kwa mtu ambaye anatamani kuingia kwenye industry, kadhani kwamba kuna mafanikio. Ni kweli ukweli uko hivyo kwamba kuna hayo mafanikio na hiyo payment ambayo wengi wetu tunaiona kulingana vile tunavyoona kwenye TV kwa sasa hivi soko lilivyo.
Yeah. Kwa upande huo ngoja kidogo nikujibu kwa
Ndio niambie tu ukweli, tuwe wazi.
yani ukiwa unaanza pesa ipo, ila si ile pesa ambayo inaweza kukufikisha wewe sehemu fulani, labda ukanunua hata gari, labda ukajenga kama wenzetu tunakuta bwana moja tu mtu kaenda ana maisha mazuri ya wenzetu, tunajua wameshaendelea sana kuliko sisi.
Tuwe wazi. Sure. Kaenda katengeneza maisha.
Kwa hiyo kibongo bongo kila kitu kinaanza kwa hatua. Yani mimi ndo nilichokisoma. Yani mwanzoni usiendekeze sana hela, yani usiweke sana hela mbele ukaiona wewe hela hii hapa, yani milioni 10, milioni 15, ukatanguliza sana tamaa ya hela, lazima utotoboa. Ila mwanzo kwanza tafuta nafasi.
Okay.
Ukishapata nafasi, onesha ulicho nacho. Ukishaonesha ulicho nacho, sasa unaanza kutengeneza brand yako. Ujue bongo huwezi kupata hela nyingi kama huna brand. Kwa hiyo lazima utengeneze brand ili uweze kupata mpunga ya.
Pesa.
Kwa hiyo mimi naona kibongo bongo, yani kwa mwanzoni mwanzoni ndio maana unakuta kijana ana series labda mbili au tatu, lakini ana maisha yale sana, ila anajenga. Ya, ila mimi naamini pesa nyingi zinakuja. Ya. Kuna mstari mmoja hivi wa mwana hip hop Fid Q anakuambia ile muziki una hela unapouanza.
Sasa.
Yani sanaa, hata sanaa, yani iko hivyo, sio muziki tu, hata sanaa. Yani ipo unapouanza, ipo kawaida. Ila zipo nyingi zaidi mbele. Ila usipokuwa na akili huwezi kuzifikia. Maana hapa katikati kuna balaa zito.
Sasa.
Yeah.
Sasa. Una muda mchache tu toka kwangu mimi naamini toka uanze kuona impact ya kile ambacho unakifanya. Sasa hivi tunaweza tukasema ni mwaka mmoja, sivyo? Au haujatimia kabisa.
Toka nimeanza kuruka au?
Yes.
Toka nimeanza kuruka sasa hivi na kama miezi 2 au 3.
Sasa nipe mrejesho kutoka kwa hawa watu. The way sasa hivi wanavyokuchukulia, simu zinavyoita, jinsi wanavyozungumza na wewe sasa hivi.
Yeah. Nashukuru Mungu ndugu yangu. Yaani nisiporudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa ni muongo sana. Kwa sehemu ambayo nimefikia kwangu mimi ni sehemu kubwa sana. Ingawa bado, ila ni sehemu kubwa sana kwa sababu simu zinaita. Yaani kuna ndugu wengine ambao sikutegemea kama siku moja wanaweza kunipigia simu, ila sijui hata namba yangu wamepata wapi.
Okay. Unaonekana kumbe ulikuwa huna hata ukawaida wa kwenda.
Upo mwanetu. Oya, mtoto wa mjomba yule sijui nani Mimi nani? Mtu anakueleza mbalimbali huko. Kuna marafiki ambao tulipotezana nao muda, wanakupigia simu, tunakuona mwanangu safi. Kwa hiyo unaona kitu kimeenda. Ukiachana nao bado DM zipo nyingi sana. Yaani kuna watu ambao wanakucheki, kuna muda ukitembea unakuta zile Ivan, Ivan hivi hivi. Kwa kuna fare nyingi pia unazipata.
Sasa.
Ndio nachoshukuru Mungu. Ya, kwa kwenye jambo la kwenda nashukuru Mungu naenda.
Sawa. Sasa.
Yeah.
The way ulivyoset script yako ya mwendelezo wako, namzungumzia kwenye hiki unachokifanya. Kuna muda hata mimi nikikaga nasema kwamba baada ya miaka 3 nataka niwe pale, baada ya miaka 2 mimi ni yule kule. Kutokana na dhamana ambayo umeipata, mimi kwangu nichukulia kama dhamana, nafasi ambayo umeipata.
Yeah.
Kuna kipi ambacho pengine labda una kitarget au una kifocus kikubwa zaidi, pengine tutegemee ndani ya miaka 5 utakuwa ni mtu mwingine, kwa sababu tunaamini generation iliyopo, akina JB, akina nani, kina Ray, sijui kina nani, wote wanasogea. Ni watu ambao tayari walishafanya vizuri sana. Nyinyi ndo new generation ambao mnakuja. Umejipangaje kuweza kutuhakikishia huko mbele ni kweli tuna hazina kwenye hii tasnia?
Swali zuri. Kwa mimi hapa wanipe miaka 3 au 4 basi
Ya kujitafuta, bado unajitafuta, sio?
ya kujitafuta.
Hapo ndo tunasema kwamba Ivan sasa hivi sasa anaweza akatuletea kitu chochote special, sio?
Ya, yani kwa hiyo miaka kwangu nimeweka ya kujiweka sawa, yani kuimarika sasa, kukaa vizuri, yani kusema hata mimi mwenyewe sasa nikisema oya naanza sasa kuandaa madubwana au yangu mwenyewe hata kama filamu iwe nini, lakini wanigee miaka 3 au 4 hivi.
Okay.
Ya, kwa sababu ukitaka kukurupuka utajikuta unakuwa msanii wale wale waliokuja, kwa sababu ukitaka kufanya vitu kwa haraka haraka bila kufikiria ndio unakuta unafanya vitu ovyo ovyo, alafu unapotea kama walivyopotea wengine.
Okay.
Kwa hiyo mimi naogopa sana yale maisha kama hivyo unavyosema nimepewa kibali kikubwa, alafu baadaye ikaja ikapotea, yani ikazima.
Kitu ambacho naombaga sana Mungu kisije katokea. Kwa hiyo naamini kama zitakuja kazi mbili tatu hapa mbele, nikaaminiwa na maproducer wengine kama alivyoniamini mzee JB, ndani ya miaka 3 au 4 tutaongea jambo lingine kuhusu mimi.
Noma sana.
Yeah.
Kauli kama hizo mimi nazipenda, napenda za mtu ambaye yuko na confidence mzee wangu sana.
Unaambiwa usipojikubali mwenyewe na usikubali usikuweka mipango, hakuna yoyote ambaye anaweza akaja kukushtua. Mjini hapa sasa hivi mambo lazima uyaweke mchaka mchaka na uyapange mwenyewe.
Mchaka mchaka.
Kwa hiyo mimi najua nini ambacho nakifanya na najua nini ambacho nakitaka.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo siwezi kuwaangusha. Wanaendelea kunishabikia, waendelee kunishabikia, na ambao wanaamini labda naweza nikaanguka, wasitegemee iko kitu.
Sasa.
Mimi naamini nitainuka na nitakuwa juu.
Sasa.
Yeah.
Wanasema kwamba vijana ambao tunakuwa tupo kwenye rotation ama wapo kwenye rotation ya sanaa wanakuwa na usumbufu. Na hivyo vitu pia tumeshavishuhudia kwa baadhi ya mastaa ambao walishawahi kufanya vizuri. Unakuta wanasifika kwa sifa mbalimbali kwamba huyu ni mlevi, unakuta huyu ni mtu wa wanawake sana, huyu ni mtu wa viwanja sana. Kwako vitu kama hivi vimekutengenezea attention ipi kwenye safari yako? Ama vimekufundisha nini kwenye safari yako ambayo unasafiri sasa hivi?
Hayo ni maisha ya mtu jue. Hayo ni maisha ya mtu mwenyewe, yani kaamua yeye awe hivyo. Yani kwa mimi hapa, mimi nilivyojiwekea misingi yangu, mimi situmii kilevi cha aina yoyote.
Acha masiala bwana.
I swear to God, yani chochote situmii.
Kwali mwanangu.
Situmii pombe blaza, situmii sigara, situmii bangi. Yaani unavyoniona mimi ndo nipo hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo hata kwenye viwanja niseme siendagi, naendaga kwa sababu mi sehemu yoyote nachukua madini. Kuna blaza yangu fulani hivi anaitwa Ngosha. Yeye ndo huaga alishanipaga hii akili. Kwa hiyo sehemu yoyote msanii lazima ujichanganye. Ndo tunakopatia cast, tunakopatia madini. Yaani kwa hiyo najichanganyaga, ila sijichanganyi ile kama mtu ndo yani kila weekend mimi nimetoka, sio hivyo. Kwa hiyo mimi natokaga tu muda muda, kuna muda naenda sehemu na chill, naangalia kumbe siku nikipata cast ya mlevi mambo mengi.
Siku nikuta na cha ukali mwanangu.
Kaka.
Na siku putu umekutana funa cha ukali.
Huwezi kunikuta kwa sababu wakati najitafuta nishalol sana hao washikaji wa hivyo wanaokula vitu, wanaovuta nini.
Eh? Eh. Okay.
Yaani nishalol nao sana na walikuwa wanangu, nishindwa kutumia enzi hizo nje nitumie leo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Siwezi kupagawa na ustaa blaza, kwa sababu kuna wengine nahisi wanapagawa na ustaa. Ya maisha yanawachanganya. Kwa hiyo mimi siwezi kupagawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna msanii gani ambaye unatamani siku moja uje ucheze naye sini moja? Yaani bado ni shauku yako kubwa sana, unatamani sana siku moja uje ukutane naye ndani ya sini moja.
Kibongo bongo.
Yaani unatafuta. Yaani maana mna wakali bongo hapa ambao unatamani siku moja aje uje ukutane naye ndani ya sini moja kweli?
Yaani ukizungumzia wakali, wakali wapo, ila ambao natamani yani sasa hapo kama nataka bato au nataka nicheze naye scene.
Uje ucheze naye tu, kucheza naye ni furaha yako.
Ni yani kwa mtu ambaye nikutana naye na nicheza naye ni furaha yangu. Nikutana na Wanda labda.
Okay, nani? Wanda.
Na Wanda.
Na Wanda, okay, sawa sawa.
Yeah.
Hiyo itakuwa ni furaha yako kabisa, ndoto hiyo.
Yaani si ndoto, ila na the way anavyo act na upenda utulivu wake.
Okay. Yes.
Kwa hiyo naamini siku moja tukikutana kuna kitu labda kinaweza kikatokea.
Okay. Na msanii ambaye ni ndoto yako kubwa siku moja kuja kufanya naye kazi.
Kibongo bongo.
Yes.
Blaza, wapo wengi.
Mmoja tu.
Nikiwataja hapa kitajaa kitabu, wapo wengi.
Okay.
Ila sana sana ni ma legend ndo nawatamani sana kwa sababu ma legend wengi nishafanya nao kwa mzee kama hivi, nimekutana nao akina Shamsa Ford, ya mzee mwenye JB, Mashalavu, watu ambao nilikuwa nikiwaangalia kwenye TV, nikiwaona kwenye simu, lakini nimeenda nimefanya nao.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. JB kuna wakati ulicheza naye kama babako, sio? Ni kwenye haujawahi kuplay naye kama babako?
Ni babangu, yani nimecheza naye kama babangu.
Kama babako.
Ya kwenye ripoti.
Yes, kwenye ripoti.
Yeah.
Niambie uhusiano wenu nje ya kazi. Inaonekana kama kuna bondi kubwa iliyopo baina yako wewe na yeye. Yaani nieleze kuna namna gani ambavyo huwa mpo karibu wewe na JB tofauti na kwenye mazingira ya kazi.
Ni mzee ambaye namheshimu sana kwa sababu ni mzee ambaye anapenda sana vitu vizuri. Yaani ukifanya kitu kizuri, yeye kukupush ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo yani mimi kwangu nimemfanya kama baba yangu, yani kama mzee wangu, mzee mlezi ambaye ananiongoza kwenye game. Kwa hiyo namheshimu na nampa sana maua yake. Naomba Mungu amweke miaka mingi zaidi. Naamini akiendelea kuwepo kuna vingi sana nitafanya. Yeah.
Sawa sawa.
Taonesha yani nguvu yake na kuniamini kwake hakujapotea. Aliona sehemu sahihi na ndo mimi hapa ambaye nafanya haya maajabu. Kwa hiyo naomba Mungu amweke ili siku moja aje aone kile kitu ambacho alikiunda na akakiamini na akakipa kazi kubwa, leo kinafanya mambo mengi mazuri.
Sasa unajua mwanangu, sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la wadada wa town, tunawaita hivyo, wengine wanaita wamama wa town, kwamba wao wako special tu, wanaangalia na kijana gani sasa hivi anakuja kwenye game. Ah, Juma yule. Muona Juma, kuna mtoto anaitwa Juma huyo. Mtoto anaitwa Saidi yule bana, hatari huyo.
Yeah.
Yeah.
Kiwembe.
Eh, mwanangu vipi bado hujaanza kupata network za wafadhili town, ma sponsor? Wazianza kusumbua simu, DM Insta.
DM zipo nyingi bras.
Eh, hapo sasa.
Ila sasa ndo umjue nani ambaye sponsor. Kwa sababu DM ujue, usikuchanganye DM, watu wengi maisha ya mtandaoni wana fake bro. Kwa hiyo huwezi kukurupuka tu yani useme oya jimama ili hapa ili umeliona, oya kumbe maisha yake mabovu tu.
Okay. Kumbe mbwa kalambua.
Yeye mwenyewe anaishi Buguruni hapa.
Okay.
Kwa hiyo hata kama una chill unaangalia pia. Na kuna vya watu mjini blaza. Jimama hii mingi na watu wao. Kwa hiyo ukienda kurupukurupu unaweza kukuta umeingia kwenye chaka ambalo haliingiliki.
Ah. Unapoteza.
Oya, kwa hiyo lazima unapotaka kufanya jambo utulie kwanza, uangalie hapa kuna ingilika, oya. Ukiangalia hapa kuna ingilika, unazama miguu yote.
Sure. Sawa sawa.
Mapenzi hayachagui bwana, unaruka na yoyote. Ila sasa ndo unaangalia sasa. Nikiingia kuna kweli naweza nikapata kitu, kwa sababu sasa hivi huwezi kutengeneza maisha na mwanamke tu ovyo ovyo bro. Lazima uangalie mwanamke ana akili, ana focus.
Kwamba ukiingia kitu kipo utapata kweli.
Ya, vipi nikimwambia mama mtu mimi nimekwama hapa masuala yangu nataka ni shoot niandae kazi yangu, kuna kama milioni 5, milioni 10 au milioni 6 imepelea, niongezea, naweza kutoa?
So story nyingi.
Sasa kaingia chaka bro.
Bwana, hivi ndio jinsi ambavyo anatushauri mzee wetu JB jamani. Kwamba unapotaka kuingia sehemu, unapoingia angalia, si ndio?
Ya, angalia.
Pana afya?
Pana afya, pana ingilika.
JB ndo anakushauri hivyo.
Sijasema JB anashauri hivyo.
Najua mzee wako JB ndo anakushauri hivyo kwamba uangalie mwanangu pale kuna afya, maokoto.
Yaani mzee anachoniambia, yeye ananiambiaga tu kuwa makini kwa sababu
Kuna kama kuna afya sawa.
mambo ni mengi sasa hivi. Ya, kwa hiyo kuwa makini, na kama ukimpenda mtu mkaliziana mtajua wenyewe, lakini kuwa makini sababu wengi sasa hivi washaharibika, wamama hawaeleweki siku hizi.
Makini.
Kwa hiyo lazima unavyoenda uwe unaangalia vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Sei moja kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine kuna namna ambavyo wanakutazama. Labda wanaamini kabisa kwamba sasa hivi bwana mzee Wakunze kashaanza sasa hivi kupata ma sponsors town. Unawaambia nini? Labda watu wanaona sasa hivi umeanza kupendeza, wanaona umeanza kutakata. Sei moja kwa ajili yao ili tumalize.
Kuanzia chini mpaka kiatu cha chini blaza, nimenunua kwa jasho langu yani.
Maana hata huu mkwaju uliokula wenyewe unajua sio kinyonge ubabangu, eh?
Ndio nasema yani
Kauli aliko bungeni asubuhi.
hamna ndugu yangu, lazima mimi napenda kulipa, zinalipa bro.
Siri zinalipa bana.
Yaani kulipa zinalipa tu. Tusikatae.
Unanishauri na mimi nije huko?
Kama kipaji chako njoo utapata hela blaza.
Au sivyo?
Kama talent unayo tunakukaribisha bro, tuje tuchuane.
Sawa sawa. Neno moja kwa niaba ya audience yako, mashabiki wako, kuna watu leo wamefurahi kukuona. Sei moja kwa ajili yao na wape pia vile vile kidokezo cha kazi ambayo inakuja. Umeniambia kuna vacation inakuja, si ndio?
Yeah.
Yes, kuna watu wapo saizi tayari mkawakula wanasubiri pengine ujio wako mpya. Neno moja kwa ajili yao na neno moja la kuwa inspire vijana wenzako ili tumalize bwana Wakunze.
Kikubwa cha kuambia mashabiki wangu, mi naomba waendelee kuniamini na wasiwe na papara, yani waamini wamemwamini mtu sahihi, kuwa ipo siku moja nitafanya sanaa yetu iwe kubwa zaidi ya hapa ilipokuwa, kwa sababu wazee wetu wa nyuma walifanya wakaifikisha game hapa ilikofika.
Okay.
Kwa hiyo na sisi ambao ndo tunakuja sasa hivi tunatakiwa tufanye ifike mbali zaidi. Kwa hiyo waendelee kuniamini na waendelee kunishika mkono. Mambo mengi mazuri yapo. Yaani hii niloifanya mimi naona kama nimeifanya nusu, yani bado, yani kuna vitu vingi sana bado sijawaonesha kuwa ninavyo na naweza kuvifanya vingi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo waendelee kukaa mkao wa kula, mizigo ipo mingi, kazi zitakuja na naamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mambo mengi yatakaa fresh.
Sawa sawa.
Ya, na kwa ambao bado wanajitafuta kama mimi, mimi nawaambia tu wasikate tamaa. Kila kitu kinawezekana.
Sawa sawa.
Ya, wapambane.
Sawa sawa.
Njaa yani tumbo lisije likawafanya
Chama.
wakasaliti chama au wakasaliti kitu ambacho wanakiamini, kwa sababu Kinachotukosti sana wengi ambao hawafiki sehemu kwa sababu njaa bro, njaa mbaya.
Mm. Ah, njaa naijua kaka, njaa kabisa.
Kwa hiyo njaa mbaya. Kwa hiyo njaa ukiiendekeza unaweza kuta unakata tamaa kwenye jambo ambalo kumbe ungeongeza juhudi kidogo tu.
Ulikuwa unafika.
Ya uko unafika na unafanya unapata maisha bora na mazuri zaidi. Yaani njaa ungeisahau kabisa. Kwa hiyo wasikate tamaa, wakaze, waamini kuwa ipo siku nao watapata nafasi, watafanya.
Sasa.
Series zipo bro.
Mm.
Maproducer hapa mwenyewe ninavyoongea na wewe kuna maproducer wengine wanaandaa kazi.
Okay.
Kwa hiyo mambo ni mengi, wasikate tamaa. Cha msingi tu waombe Mungu, wakisikia kuna fursa waikimbilie kama mimi nilivyokimbilia fursa.
Sasa.
Ya, mimi nilisikia audition, sikio nimekaa tu home, sina lile wala lile, mwanangu kanipigia simu, oya. Kuna audition mwanangu. JB ana
Rudianzia hapo wewe, kama mwenzangu na simu, nikasikia leo usiku. Twende hapo.
nimekaa zangu tu usiku sielewi, simu ikaita. Oya, kuna mwanangu anaitwa Muniru huyo.
Mm.
Kaniambia oya mwanangu kuna audition. Nikamwambia wapi hiyo baba?
Mm.
Kaniambia kwa JB. Kaniambia kwa JB. Kuna misemo nilikuwa nasikiaga ile wana watu wao, najua ile kuna audition nikienda kwa watu wao.
Wanatoa mchongo bwana.
Wa mchongo. Sisi tukienda pale wanatuchezesha extra.
Mm.
Nikamwambia bro, mbona nasikiaga wanakuwa semaga wana watu wao bwana. Tushaenda hizo si washatuzingua sana, mimi siendi. Akaniambia huwezi jua mwanangu, wewe nenda. Nikasema baridi. Nilikuwa nimelala na mama mtu siku hiyo. Sielewi.
Acha bwana.
Oa sielewi.
Mhm.
Nakwambia sina hata 100 mfukoni.
Kaacha asali ukaenda.
Asubuhi nimeamka sina chochote.
Mm.
Mama mtu ndo akawezesha, chukua bwana 2000 nenda.
Mm. Kajaribu zari.
Muni huyo leaders. Nikafika ndo Mungu akabless. Mzee akaniona, kipaji kikaonekana, nikapata nafasi, ndo paka nikaja nikapata tena nafasi nyingine kwenye ripoti.
Mm. Sure.
Kwa hiyo mimi nataka kuambia ni siku yako uijui. Usidharau jambo lolote. Ukiona kuna sehemu wanahitaji wasanii, wanahitaji cast, nenda, acha hizi zama za kuamini kuwa na watu wao nini, hujui siku yako, yani hujui Mungu akupangia nini. Kwa hiyo ukienda mambo yanaweza kawa ndo siku hiyo kwako yako yente, ndo yani siku hiyo hiyo ikabadilisha maisha yako, ikawa safari.
Mm. Ikawa safari.
Ya, kwa hiyo
Sasa kwa sasa hivi mzee wangu sini moja tunacheza kwa bei gani sasa hivi?
kwa mimi sini moja asicheze basi.
Eh. Eh. Sini moja uchezi kumbe. Sini kuanzia ngapi ndo tunafanya biashara?
Yaani hapa kidogo unakuja unaweka mzigo mezani, kuna episode 2, 3, yani ikishindikana sana moja.
Okay. Ambapo inakuwa ni how much hapo kwa mtu ambaye saizi anajiuliza pengine.
Tunaongea. Inategemea na unavyokuja brother. Unavyokuja na unavyokupokea. So unajua masuala ya biashara, kwa sababu bado sijatangaza dau langu maalum ambalo nacheza kwenye kazi.
Okay.
Kwa hiyo utakapokuja ndo nitakapokupokea.
Na sini gani ambazo wewe huwezi kucheza? Hata upewe mamilioni ya pesa, hata upewe bilioni, hiyo sini bana, hizo sini wewe huwezi kucheza hiyo character.
Character ambayo siwezi kucheza.
Yes. Au zote tu unatafuna.
Mimi brother natafuna zote, ila nimefungia character moja tu nimefungia.
Mm. Ipi?
Yaani hiyo character usinipigie simu kwa sababu hata uniambie nipe B sichezi.
Ipi?
Character hii ya ni yani mimi niwe na jinsia tofauti ya hivi nilivyo.
Ya, hiyo huwezi kucheza.
Ah, hiyo siwezi kucheza.
Hiyo kamwe.
Yaani hiyo kwangu ndo nimeipiga X, yaani ya kucheza
Mm.
sio yani sio mwenzetu.
Mm.
Ni left group la wanaume. Ah, siwezi kucheza brother.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Baridi ndugu yangu.
Ubarikiwe ni mwingi sana ndugu yangu, na nikushukuru pia kwa kuweza kuinvest time yako toka tumeanza na bwana Ivan Wakunze ambaye ni character ambaye anapatikana kwenye series ya Ripoti, lakini pia vile vile ametujuza mengi hapa kuhusiana na safari yake, ila ametupa ujio wa kazi yake, series mpya ambayo inakaribia kuja ambayo inaitwa Vacation, au sio bwana? Mimi naitwa Sharpshooter, nilikuwa maeneo ya Sinza huku Chimbo na mwanangu hapa Wakunze. Story nyingi sana leo, nimefurahi kweli kweli. Noma sana. Bwana, mpaka muda na wakati mwingine. Nyuma kamera alikuwa yuko Rasta pamoja na Mr. Kawaida. Mimi ni Sharpshooter, kupitia Instagram page zetu tunatumia Star Extension. Much respect kwa my team inapatikana nchini Norway. I'm out.
What up, what up? Yep. Naitwa Ivan Wakunze. Mzee wa Ripoti series hapa. Nimechill nini? Leo nilikuwa na wanangu wakali nini walikuja kunioji pande zangu, pande za kujidai, pande za unyama mwingi. Wanaitwa Star Extension Media Pro. Wanapatikana YouTube channel yao inaitwa hivyo. Usisahau kuwa subscribe na kuwatazama na kucomment na kushare. My idea ni mengi mzazi, au sio? Kuna mambo mengi, mambo mengi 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 zaidi. Ni Star Extension Media Pro pekee hivyo yani.